E bwana, mambo vipi? Hopefully ya kwamba uko poa kabisa. Leo nimekuletea story fulani hivi. Tumekuwa tukizoea kusikia baadhi ya vijiji vyenye historia mbalimbali kama uuzaji wa vitu vya thamani na mambo mengine kama hayo, lakini imekuwa tofauti kwa kijiji cha Hawks kilichoko huko nchini Nepal ambacho chenyewe kimebatizwa jina la KIDNEY VILLAGE kufuatia takribani watu wake wote wanaoishi kwenye kijiji hicho kuwa wameuza figo zao. Inadaiwa kuwa wakazi wa kijiji hicho hali zao za kiuchumi ni duni sana, kitu ambacho kinawasukuma kuingia katika biashara ya kuuza figo zao ili wapate angalau fedha kidogo ya kujikimu katika maisha yao ya kila siku. Mkazi mmoja aliyetambulika kwa jina la Geta mwenye umri wa miaka 37 alisema kuwa yeye na mke wake wanasafiri mpaka kwenye hospitali moja huko nchini India ili kutolewa figo zao na kulipwa zaidi ya shilingi milioni 3 za Kitanzania. Aidha, familia hiyo ilitumia pesa hiyo kwa kununua kiwanja na kujenga nyumba ambayo haikukaa sana. Hata hivyo, nyumba hiyo ilidondoshwa na tetemeko lililotokea katika kijiji hicho. Kwa upande mwingine, madalali na wafanyabiashara mbalimbali za figo wamekuwa wakitajwa kuenda katika kijiji hicho na kukihudhuria kila wakati ili kuendelea kuwasihi watu wa huko waendelee kuuza figo zao ili maisha yao yabadilike. Ni kitu cha ajabu sana, lakini tafadhali niandikie ujumbe wako mfupi hapo chini kwenye comment. Ikitokea kwamba wewe umeuza figo yako ili kuboresha maisha yako, ukanunua na ukajenga mjengo wako, lakini ndo ghafla hivyo tetemeko likapiga na ikadondoka, wewe ungechukua hatua gani? Mimi naitwa Arthur King, unanifollow Twitter, Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja tu la AtherTV. Mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.